Naibu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini Kihara Muttu aliwasili nje ya afisi za tume hiyo asubuhi na mapema pasina kujua kwamba angefumaniwa na wanahabari waliokuwa na kiu cha kutaka kujua mengi kuhusiana na hatma ya wafanyikazi 600 wa tume hiyo waliolazimika kwenda kwa likizo ya lazima baada ya Rais Mwai Kibaki kuidhinisha kuvunjwa kwa tume hiyo. Juhudi zetu za kutaka kujua mengi kutoka kwake ziliambulia patupu, huku akitumia kila mbinu kukwepa maswali ya wanahabari. Na alipoona kwamba maji yamezidi unga, ikambidi kutafuta hifadhi katika duka hili bila hata kutamka lolote. Kwa upande mwingine, katika afisi za tume hiyo mambo hayakuwa tofauti. Wafanyikazi wa tume hiyo walilazimika kukita kambi nje ya afisi hizo kwa saa kadhaa baada ya kuzuiliwa na walinda lango waliokuwa ngangari nje ya lifti za kuingia kwenye afisi hizo ambazo sasa zimekuwa marufuku kwa mtu yeyote anayenuia kukaribia. Lakini saa chache kabla ya dhuhuri wakapata fursa ya kuingia kwa sharti kwamba wakusanye na waondoke na virago vyao, na mmoja baada ya mwingine wakaondoka bila kupokea arifa yoyote.
We've been told to pick our small personal effects because of the compulsory leave. Yeah.
Any further instructions?
No, no further instruction. We are still to get further instructions.
Have you filled the deployment forms?
No, not yet.
Why not?
We are waiting for communication from our bosses.
Sawia na jijini Nairobi, afisi za tume hiyo ya uchaguzi nchini zilisalia kufungwa mchana kutwa katika maeneo kadhaa humu nchini. Shauku iliyopo ni kwamba hatma ya wafanyikazi 600 wa tume hiyo bado haijajulikana licha ya serikali kuahidi kuwapa nafasi za ajira katika afisi nyingine za serikali. Kinachosubiriwa sasa ni kuona hatua itakayochukuliwa na serikali, kwani wametueleza kwamba hawajatia saini karatasi zozote za ajira. Zubeida Kananu, KTN Leo.